Lakini kitendo cha kuja kuchukua nafasi hii ya Pemba, halafu kesho yake unasema nataka kwenda nikafanye kazi Unguja, haiwezekani na hatutahamisha. Niwaambie kweli, hatutahamisha, hatutahamisha madaktari dhamana. Afisa mdhamini, usiweke comment ya kukubali uhamisho huo mpaka kieleweke. Tumeelewana jamani? Dharura binadamu zipo, inatokezea. Kwa mfano, tumepata kesi mtu Mheshimiwa Rais amemteua au amepata uhamisho wa kikazi. Kwa mfano, mtu yuko hapa ni mfanyakazi, amepata uhamisho wa kikazi, kapelekwa Unguja na mke wake anafanya kazi hapa, huyo hatakwenda, wala hatuna tatizo sisi, wala hatuna tatizo. Lakini ile unakuja ajira imeajiriwa hapa, halafu unakuja kwamba wasema nishakaa mwaka mmoja, naomba afisa utumishi rafiki yangu wapendekeza. Nikiigundua hiyo, wewe afisa utumishi kwanza, wewe tunakutoa kwanza. Na kila aliyeweka komenti zile tukifuatilia, nishasema kule Wizara ya Elimu na hapa Wizara ya Afya anasema tena hili jambo sio sawa. Niwahakikishie tumekusudia kufanya mapinduzi makubwa ya afya ndani ya Zanzibar, na ishara mnaziona. Wale waliodhani hatuwezi wakae vizuri, wakae vizuri, lakini tutahakikisha kila sekta inayohusika inaweza kufanya kazi vizuri. Resource inayokuja igaweni hata kama kidogo kidogo, lakini kila mtu apate afanye kazi.